Riziki anayegawa ni Mola. Fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta. Riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, hujui atakusaidia nani. Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani.
Na laiti ningekuwa na hiyo hela mimi nisingekuja kukukopa wewe. Najua kila siku riba inaongezeka, unakuwa ni mzigo mkubwa kwangu kulipa hiyo hela yote.
Hivi wewe mzima kweli eti nijitambue mimi ni nani? Sijafika hapa kwanza, sijataka kuongea naye. Nimesema nataka mwanangu. Yeye nijitambue. Huyo mama wangu wenyewe tu anatamani leo kesho nife. We nani?
Kunambi, siku zote wanasema kidogo cha kwetu, kikubwa cha Baraguli. Hiki hiki kidogo hiki, mimi naamini mimi na wewe kinatufana, kinatutosheleza.
Hivi nikwambie mara ngapi kuwa nakupenda? Fina, nitazame macho yangu. Siongei uongo. Kitu nachokiongea kinatoka ndani ya moyo wangu.
Sada, sijawahi kukuvunjia heshima. Huyu ni mwanangu. Sawa, wewe ni jirani tu. Aumwe, asiumwe, yupo kwenye mikono salama, tena mikono ya baba yake.
Lakini sio kwa ujinga ule ambao anaofanya. Sio ujinga kuimba muziki. Nakumbuka baba yangu hajawahi kuimba muziki hata siku moja.
Lakini Kunambi mwanangu, mbona unakuwa mbishi? Kufanya kazi na mtoto mgongoni pia unamchosha. Kuna wakati anahitaji kulala, eh?
Hivi mama una akili kweli? Yaani 2000 kweli? Kwenye 250,000 2000.
Maisha.
Mjumbe, mimi nataka nifunge huu mlango. Siku akipata hela nitakushirikisha ili aje achukue funguo yake.
Mama, mpatie funguo.
Tusifikishane hapo. Sasa mimi mkinifungia chumba, nitalala wapi? Nitaishi wapi? Mwanangu, nataka kunianika nje kweli?
Sikia mamangu, mimi sitaki maneno mengi sasa hivi. Mimi nachotaka funguo, nifunge mlango niondoke na mambo mengi afanye wewe.
Sawa.
Mara kwanza tunakutana, ulinipa namba ya simu kuondoka, nikakuuliza jina, ukasema unaitwa na mama. Nikakuuliza unanipenda, Ukacheka kwanza ukajibu unanipenda, nikakwambia nishatendwa, nishatendwa sana, sitaji kuumizwa. Ukaanza kunimwagia masumu.
Ah.
Morning bro.
Hiyo ndio chai ya asubuhi, sio? Yaani unaacha kupumzika ndani, kufanya mambo yako mengine ambayo ya msingi ya muhimu. Unataka kuja hapa unaweza kupiga makelele. Unataka sisi tukalale wapi? Ha? Tukalale mbinguni au tukalale chini ya ardhi? Ili ufurahi wewe. Nisikilize Alajai. Kama huna kazi ya kufanya naomba uondoke huko ndani.
Odi. Wenyewe. Odi. Za saizi mamangu.
Unanisalimia mimi? Mimi nina shida na habari yako. Shida yako nini?
Mwanangu, mwenzio nimemkuta, nahitaji kuzungumza na nyinyi wote wawili.
Mimi nina mwenzangu hapa nyumbani. Wewe mama vipi, mbona sikuelewi?
Kwani shida iko wapi mwanangu? Sina mzungumzia Kunambi.
Sasa mwana wewe uniulize mimi, mimi inanihusu nini kuhusu mwanao? Mimi najua uchungu wake yule Kunambi. Wewe mama vipi?
Lakini mwanangu, hapa si ndio nyumbani kwake? Na wewe si ndio mke wake? Ulitaka mimi nimuulize nani sasa?
Sawa? Haiwezekani unaamka asubuhi unaanza kupiga makelele, unatupiga sisi makelele. Sisi tumepumzika ndani unatupiga makelele why? Why unatupiga makelele? Wewe namna gani wewe? Muziki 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 unakusaidia kitu gani katika maisha yako?
Basi bro. This is too much. Bro, mziki mimi ndo maisha yangu. Mziki ndo kila kitu ambacho nafanya kwangu.
Fine. Sawa, muziki ni maisha yako. Fanya muziki katika maisha yako, lakini kumbuka nimekwambia katika hii nyumba hii sitaki kufanya muziki. Sitaki kusikia muziki. Atubishane mimi na wewe. Yangu mimi ni kauli tu. Nikiongea jambo moja inabidi lisikike hilo jambo. Sio kwanza kupingana pingana hapa. Chupa miti wewe.
Bro, nimechoka. Au nimeshawahi kukufuata ofisini kwako hata siku moja nikakuingilia majukumu yako ya kazi? Kuna unapenda kunifuatilia bro? Why? Nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Kwa hiyo kama umechoka? Eh? Kama umechoka unataka kufanya nini? Fanya ndio unataka kufanya nini? Kama umechoka unataka kufanya kitu gani wewe kama umechoka? Nini unataka kufanya wewe?
Kwa hiyo kama mume wangu, yaani mimi na wewe na Kunambi tukae tuzungumze. Sikia nikuambie wewe mama, tena unikome. Umeelewa? Mwanao huko kijiweni, sio hapa. Wewe mimi nikae mimi na wewe utaniambia nini wewe mama? Kuna shida nyingine, sio hiyo tu.
Ah, nisamehe. Nisamehe sana mamangu. Kama kuuliza ni kosa, naomba unisamehe. Ila na shida. Na nyinyi ndio watoto wangu. Nisipozungumza na nyinyi, nataka nikazungumze na wakina nani ili waweze kunielewa. Tafadhali mwanangu, kama nimekuja asubuhi asubuhi kwako sijatoa taarifa, niwie radhi kwenye hilo, ila naomba tu kufahamu Kunambi yuko wapi.
Mwanao yupo kijiweni, mfuate kijiweni.
Pumbavu wa chupa miti. Nimekwambia hivi, sitaki nikusikie tena katika nyumba hii unapiga muziki, sitaki. Unataka kunielewa kitu gani wewe? Kwa nini unataka kunielewa wewe?
Bro, mimi sio mtoto wako. Mimi sio mwanao. Usinichukulie hivyo ujue. Niache nifanye kitu ambacho nakipenda. Niache nifanye kitu ambacho ni ndoto ya maisha yangu. Please, naomba usiniingilie.
Kitu gani ambacho unataka kufanya? Ni muziki? Eh? Kwa taifa lako kwanza umeimba kwa sababu kwa machoko kwa taifa lako. Ndio maana ukataza usifanye huo muziki. Utakuja kuwa choko mdogo wangu, utakupoteza wewe.
Ina maana mimi ni choko, si ndio? Mimi kufanya kazi yangu ina maana mimi nimekuwa choko, si ndio?
Ndio nimekwambia wewe choko. Unataka kusema nini gani?
Hivi bro unanichukuliaje wewe?
Mimi nakueleza kama kaka yako mpumbavu wewe.
Hata kama ni kaka hutakiwi kuvuka mipaka kiasi hicho.
Kwa nini sikuvuka?
Hutakiwi kuvuka mipaka kiasi hicho.
Mimi naongea wewe usinipinga.
Okay, nipige sasa.
Wewe ni kinda tu kwangu mimi.
Nipige, nipige.
Wewe ni kinda tu kwangu mimi mpumbavu mkubwa wewe.
Baby, twende bana. Nini sasa nagombana sasa?
Wewe unaniambia kitu gani mimi?
Twende baby. Twende baby.
Arajai.
Baby.
Make sure ninachokuambia mimi kifanye hivyo kama nilivyokuambia.
Baby twende.
Sawa? Sitaki kusikia makelele ya muziki tena katika nyumba hii.
Twende.
Sitaki. Sitaki kusikia.
Baby acha.
Tumia akili.
Acha.
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi?
Babu mkubwa wewe.
Ni la kupata ukukosa, mana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta.
Kuna shida nyingine?
Sawa.
Haya, nenda sasa.
Nimechoka sana mwanangu, na niliyokuwa nayo nimeyabeba kifuani kwangu pia yamenichosha. Hivyo basi kama yeye yupo kazini, ngoja mimi nipumzike, akirudi nitazungumza naye. Naomba kidogo mwanangu nipumzike, hata hapo nje tu hapa nikae.
Wewe mama sio muelewa wewe. Yaani unataka ukae tena hapa nyumbani kwangu mimi. Sikia nikuambie. Bajeti zangu hapa zinanihusu mimi tu. Huyo mwana wenyewe akifika tu hapa ugali yali. Nimenunua unga robo na kula mimi mwenyewe peke yangu. Wewe unakaa hapa unataka kula nini? Tena usinipande kichwani, naomba ondoka. Mfuate mwanao kijiweni na unikome.
Nipe. Mimi sina haja ya kula mwanangu. Hata nisipokula. Nimekula nikiwa mtoto paka umri huu, nile nini tena mimi? Ninachotaka tu mimi nipumzike hapa, nimsubiri kijanangu, nizungumze naye. Kama wewe hupaswi kunisikiliza basi sitokulazimisha. Acha nimsubiri Kunambi. Wala hata sina haja ya chakula.
Mimi nimeshakwambia, nimekwambia ondoka. Kwenda huko. Kwenda huko. Yaani wamama wengine wa ovyo kweli. Kacheza unapochezaga huko.
Nipe. Hivi unaona unachokifanya kwa sawa? Kumbuka ile ni mama mtu mzima Nipe. Na ni sawa sana mamako mzazi. Anavyokuja na kumtolea maneno ya kashfa vile, sio sawa kabisa. Utambue kingine pia yule ni mama mkwe wako. Unakuwa unajijengea heshima gani?
Yaani wewe jirani kumbe una matatizo. Yaani umeshindwa hata kunisalimia. Wewe mama yako anakuhusu nini yule? Umetumwa au umelogwa?
Najua ni mwanamke na unajitambua kabisa na una akili zako timamu. Lakini kuna muda mwingine kaa na ufikirie. Nadhani akili zako zote zinajua ni kitu gani unachokifanya. Nipe. Kuna muda fikiri kabla ya kutenda.
Mimi mwenyewe sijamuelewa vizuri wazungu tangu na lini na ngozi yao nyeupe ile.
Anayegawa ni Mola.
Eh?
Fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa
Salama kidogo. Shikamoo. Ah, salama.
Sema karibu tupo.
nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka.
Tupo ndio.
Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta.
Haya. Haya, karibu sana.
Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha.
Kunambi, naomba unisamee mwanangu, nimekufuata hadi kazini kwako, lakini sikuwa na budi kufanya hivyo.
Mama, hata siku moja huja kunifuata kijiweni. Mimi naamini kuna shida.
Kuna tatizo. Ninaamini useme unaosema kwamba mkubwa jalala, lakini mwanangu, nahisi ukubwa wangu mimi sio jalala tena, ni jalala lilojaa mpaka likaoza.
Jamani majirani wa mjini wana mambo. Haya, je, hii nyumba ingekupa shangazi yako? So ungelichunguza hadi ndani. Yaani uko tu ndani umekaa masikio yote hapo huku nje. Wewe dada wewe, tuheshimiane hapa mjini. Umenielewa? Yule mama yake Kunambi, wewe unakuhusu nini? Au unamtaka Kunambi awe bwana wako? Tena unikome kunifuatilia. Mwangalie kisura chake. Na nitamtimua yeye hadi wewe, na nitakufanyia figisu kwa mama nyumba hapo utatoka.
Hem, jaribu kuvaa viatu vya yule mama. Alafu wewe ndio unafanyiwa kitendo kama hicho, ungejisikiaje? Sawa, mwanao unamtesa unavyotaka, lakini sio kwa mama mtu mzima kama yule.
Sada unikome. Huyo mamangu wenyewe tu atamani nife leo kesho. Umenielewa? Ye nani? Chumba chenyewe kimoja kiwa ukioni mama mkwe aje, sijui chakula. Yeye ana mikono, so akapike huko kwa bibi zake huko. We jirani wewe. Tena unikome kunifuatilia, mwangalie kisura chake. Kuharibiana siku tu au una njaa? Kajiuze huko.
Sawa, samahani kama nakukosea na kama pia nakuwa nakurekebisha maisha yako.
Wewe una wazimu nini? Unikosee usinikosee utajua mwenyewe. Kacheza unapochezaga huko.
Nachoka mwanangu. Mwenye deni lake alikuja nyumbani. Baada ya kufika pale alikuwa anahitaji pesa yake yote. Na mimi ile pesa nilikuwa sina mwanangu. Tena alikuja na mjumbe.
Sasa mjumbe kaja kufanya nini mama? Na mjumbe anamuhusu.
Alikuja na mjumbe mwanangu, akiamini kwamba labda akija na mjumbe mimi nitatoa ile pesa, lakini mwanangu sikuwa nayo. Walichoona kwamba wao ili waweze kulipwa deni lao ni kufunga chumba na kuondoka na ufunguo.
Sasa kwa nini umeamua kufunga chumba chako mama? Mbona kuna vitu vingine ni makusudi? Angesubiri deni lake sisi tungeweza kumlipa. Kwa nini sasa umeamua kufanya hivyo mama?
Nasema deni lao limekaa muda mrefu. Nitakapolala nje ndo nitakapokuwa na uchungu wa kutafuta pesa yake na nikaipeleka pale ili niweze kupewa ufunguo nirudi nyumbani. Hivyo mwanangu, sikuwa na jinsi, ilibidi mimi niwakabidhi funguo wakafunga chumba. Lakini kibaya zaidi nimekuja hadi kwako nikamkuta mke wako. Lakini mwanangu nasikitika. Mkeo badala ya kunipokea na akaniuliza nina shida gani, alichoambulia mimi ni kunifukuza. Kanifukuza, akaniambia hataki kuniona kwa sababu hana bajeti ya kunilisha mimi. Nikamwambia mimi sijafuata kula, bali mimi nimewafuata nyinyi watoto zangu kwa hili lilonikuta niweze kuzungumza na nyinyi. Akaniambia ondoka, sitaki hata kukuona, mwanao mwenyewe hajiwezi kwa chochote. Leo hii unataka kukaa hapa mimi nikulishe nini? Nikamwambia basi mwanangu, nakuomba nibaki hata hapa nje nimsubiri Kunambi arudi tuzungumze, lakini hakunipa hiyo nafasi. Ila mwanangu, sikuambia kwa lengo la ukagombane na mkeo, hapana. Nakwambia haya kwa sababu wewe ndio kijana wangu wa pekee. Kila ninalopitia mwanangu lazima ulifahamu.
Mama, hata siku moja sipendi kuona machozi yako yakiwa yanatiririka mama yangu.
Riziki anayegawa ni Mola, langu ni lipi ni la kupata kukosa, maana mbele kiki nyuma kabisa nimekosa.
Ila ndo hali ngumu tunayopitia. Ila usivunjike moyo. Amini kijana wako nipo. Namshukuru Mungu hajaniumba mlemavu.
E Mola wangu ila bado sijachoka, kweli na uongo kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, ila matano tumeyakuta.
Kaniumba nikiwa shababi na nguvu na akili pia. Hivyo basi, ondoa shaka. Mimi nipo mamangu. Nikilala chini tutalala chini. Nikila marage tutakula marage. Shida zote ninazopitia nitakuwa nawe mamangu.
Maisha ukitenda mabaya, basi nawe atakukuta.
Hata siku moja siwezi nikakutupa. Kama yule mshenzi anafanya ushenzi wake na kudharau mama yangu, sitokubali.
Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha na hii
Mimi ndio mwanako Kunambi.
Sawa mwanangu, lakini haya nilokuambia mwanangu usiende kumwambia mkeo.
ndo dunia na haya ndiyo maisha,
Sitaki nionekane mimi nimekuwa chanzo cha migogoro ya ndoa yenu.
na yote nayopitia
Nimekuambia kwa sababu wewe ndio mwanangu wa pekee. Kila jaribu ninalopita lazima mwanangu nikuambie, sawa?
ipo siku yatakwisha.
Sawa.
Nina imani mwanangu, ipo siku Mungu atakufungulia milango na utafanikiwa tu.
Matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani, maisha huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani?
Sawa.
Maisha usimdharau, usimjua, hujui atakusaidia nani? Maisha lenye mwanzo lina mwisho, muachia Manani.
Kunambi, Kunambi, Kunambi. Jamani, we mama wewe. Sasa umetoka hapa sasa hivi. Haya umekuja kufanya nini? Na Kunambi kwa kama unamtaka mama yako, sio ukampangia huko chumba. Chumba chenyewe kimoja unamleta wapi? We mwenyewe kula yako tu shida. Unapolala penyewe hapajulikani. Hana huu mzigo wapi jamani? Mbona mnataka kuniua?
Nipe tafadhali kama nakukosea.
Ila tambua maneno unaweza kuyazungumza kwa nani. Huyu ni mama yangu. Unafahamu jinsi gani ninavyompenda mama yangu. Mimi mama yangu ni sawa na Mungu wa pili kwangu. Haujui kanilea katika kipindi gani. Haujui kapitia wakati gani kunilea mimi. Nipe. Tafadhali basi. Kama unanipenda mimi, naomba basi umpende na mama yangu. Sijawahi kukuvunjia heshima. Sijawahi kukukera, sijawahi kukukwaza. Kila unachotaka, kila unachofanya, mimi naenda sawa na wewe. Basi tafadhali. Tafadhali nipe. Ni mama.
Wewe mwanaume una wazimu. Yaani nimsamini mama. Kwa mwenyewe tu sikusamini, nitaweza kumsamini huyo. Sikiza nikwambie. Umenielewa? Mimi sitaki matatizo. Mama yako mchukue huko mkaongeane kijiweni. Hapa nyumbani kwangu marufuku, sitaki hata kumuona. Yaani nikimwona naona kama ananiwangia hivi kwa sababu simuelewi mama yako mwenyewe. Sura yake mbaya afu namuona kama mchawi.
Unasemaje? Mamangu kama mchawi? Mamangu ni mchawi mimi wewe? Nipe. Huyu ni mama yangu. Mama yangu nipe. Cheza na vitu vyote, usicheze na mama yangu, mpumbavu wewe.
Kwa hiyo mimi unanipiga makofi kwa sababu ya mama yako. Vista.
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha, na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, hujui atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani.